إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول ربنا في محكم تنزيله: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya sala na salama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katika hutuba yetu ya leo tumeona tukumbushane katika mambo ambayo yanachukua sura mbili, yanachukua katika sura ya muamala na sehemu ya mwanzo, lakini sehemu ya pili pia kupitia kukumbushana huko kwamba kuna baadhi ya maswaibi, baadhi ya matatizo ambayo wanadamu yanaweza yakawakuta kutokana na kwenda kinyume na muamala ambao ulioelekezwa na sheria. Kwa hiyo katika hutuba yetu ya leo tutaiangalia hadithi ambayo ameitaja al-Imam Ibn Majah, Muhammad ibn Yazid, katika sunna yake, katika Sunan Ibn Majah. Hadithi akaisahihisha Sheikh Albani katika silsila ya hadithi sahiha. Al-Imam Ibn Majah katika Sunan Ibn Majah hadithi hii ameiweka katika mlango ambao akauita babu uqubati. Huu ni mlango wenye kuzungumzia masala ya adhabu, yani kuna mambo ambayo wanadamu wakiyafanya na hasa Waislamu, basi ni sababu ya Allah kuwaadhibu. Na Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala katika silsila yeye hadithi hii akawa ameifanyia tarjama, akaipa kichwa cha habari akasema hivi: almaasi min sababi alqahsi waljawri wa ghairiha min almasaibi, kwamba maasi, tukisema neno maasi ni kitendo cha watu kufanya yale ambayo wamekatazwa na sheria kuyafanya, ndo maasi, au kuto kufanya yale ambayo wameamrishwa na sheria wayafanye hali ya kuwa wana uwezo nao kuyafanya, wakawa hawakuyafanya. Hayo ndio maana maasi. Kwa mfano, mtu anapoacha kuswali, anapoacha kufunga, anaambiwa amefanya maasi. Hatuzungumzii suala je, Maasi haya yanamtoa mtu katika Uislamu au hayamtoi? Hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo mtu anapoacha jambo ambalo Allah ameliamrisha au jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha, huyu anaambiwa amefanya maasi. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa maelekezo aliyoyatoa kwa umma wake juu ya utaratibu wa kuvaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, izalu muslimi nisfi saqi, vazi la Muislamu wa kiume linatakiwa liwe nusu ya ugoko wake. Mtu aangalie ugoko wake alafu augawe nusu kwa nusu. Lakini kisha akasema la kharaja fima bainahu wa baina alka'baini, lakini hakuna makosa, hakuna ubaya mtu akazidisha kutoka katika sehemu ya nusu ya ugoko wake akafikisha mpaka sehemu ya juu ya vifundo vyake. Wama asfala min alka'baini fa fi nnari, kile kinachozidishwa katika fundo mbili ni katika sababu itakayomfanya mtu aelekee motoni, yani ataadhibiwa. Kwa hiyo mtu atakayekwenda, Muislamu ambaye atakayekuwa ameburuza nguo, huyu anaambiwa amefanya maasi kwa sababu amekwendana kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo kinyume chake pia kwamba vile vile mtu kuna jambo ambalo anaweza akaamrishwa na Allah au akakatazwa na Allah, akawa amelifanya lile ambalo yeye kakatazwa, au akawa hakulifanya lile ambalo ameamrishwa na Allah, tunamwambia huyu amefanya maasi. Kwa hiyo madhambi, almaasi, madhambi min sababi alkahsin, ni katika sababu zinazopelekea watu kupatwa na ukame. Waljauri ni katika sababu pia zinazopelekea watu kutawaliwa na watawala waliokuwa majeuri. Wa ghairiha min almasaibi, na mengineyo katika matatizo. Hadithi imetokana na sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Na mimi katika hutuba yangu ya leo, kwa munasaba wa ninachotaka kukikumbusha, nitagusia kipengele cha pili, kipengele cha tatu na cha nne na cha tano sitofiki. Asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba aqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituelekea sisi bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, ya maashara almuhajirin, enyi muhajirin, enyi kundi la watu mliohama kutoka Maka kuja Madina. Kwa sababu mwanzoni mwa Uislamu ilikuwa kuna misamiati miwili mikubwa ndio inayotumika, kwamba kulikuwa kuna watu ambao wao waliotoka katika mji wa Maka kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah, wakaacha mali zao, wakakubali kutengana na ndugu zao, wakahama watu hawa. Hawa watu wakawa wanaitwa muhajirin. Na wale ndugu zao waliokuwa katika mji wa Yathrib kwa kipindi hicho kiitwa hivyo, ambapo kwa sasa hivi ndio unaitwa Madina, Yathrib. Wao wale ndugu zao ambao waliokuwa wamewapokea hawa ndugu zao waliotoka Maka, hao wakawa wanaitwa Ansar. Ndio maana katika surati Tauba Allah tabaraka taala anasema wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirina wal ansari, katika miongoni mwa wakazi wa Maka na katika wakazi wa Madina, walladhina ittaba'uhum biihsani, na wale watakaowafuata hawa kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewawia radhi wao na wao wamemwia radhi Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah amewaandalia pepo ambayo inapita chini yake mito. Aya hii ni katika miongoni mwa aya zenye kuonyesha ulazima wa Waislamu kufuata dini yao kupitia katika itikadi zao na ibada zao kama vile walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaita muhajirin kutokana na nafasi yao, kwa sababu kwa mujibu wa aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba muhajirin wao ndio katika ni wabora zaidi kuliko ansar, yani ala al-itlaq, katika hali ya ujumla. Lakini katika ukichukua sahaba mmoja kwa mwingine, mmoja kwa mwingine, wanatofautiana fadhila zao. Sasa Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita, ya maashara almuhajirin, enyi kundi mlohama kutoka Maka kuja Madina, khisalun khamsun, kuna mambo matano au mambo matano, inibtulitum bihinna, endapo mtapewa mtihani kwa mambo hayo, endapo mtahonjwa kwa mambo hayo matano, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na ninajilinda kwa Allah tabaraka taala nyinyi asikukuteni mambo hayo. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun, hakutodhihiri madhambi yenye kubeba jina la fahisha katika jamii ya aina yoyote, hata yu'linu biha, mpaka ikafikia hatua madhambi hayo watu wanayafanya waziwazi, illa fasha fihim ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, isipokuwa Allah ataiadhibu jamii hiyo kwa kuiletea gharika na maradhi ya milipuko pamoja na maradhi ambayo hayakuwa kwa wale waliokuwa kabla yao. Jamii yoyote ikifanya dhambi inayobeba jina la fahisha, mpaka dhambi hiyo wakafikia hatua ya kuitangaza, Allah ataiadhibu jamii hiyo kwa gharika na maradhi ya milipuko au kwa maradhi ambayo hayakuwepo kwa wale waliokuwa kabla yao. Nimezungumza mwanzo katika hutuba yangu kwamba mimi sikusudii kipengele cha kwanza wala cha tatu wala cha nne kwa munasaba wa hutuba yangu ya leo, nakusudia kuzungumzia kipengele cha pili, lakini kwa faida ya haraka haraka, fahisha katika Qur'ani imekuja kwa maana ya zina. Fahisha imekuja katika Qur'ani kwa maana ya riwati, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, kwamba msikaribie zina kwa sababu zina ni fahisha, ni uchafu na ni njia mbaya. Surati Isra aya 32. Alkadhalika Allah tabaraka taala katika surati Araf alipokuwa akizungumzia kisa cha Nabiullahi Lut, Allah tabaraka taala anasema walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabakakum biha min ahadi min alalamin. Na Lutu naye kumbukeni aliposema kuwaambia ndugu zake, kuwaambia watu wake, atatuna alfahishata, nyinyi mnaleta uchafu, mnaleta fahisha, ma sabakakum biha min ahadi min alalamin, uchafu ambao haujapatapo kutanguliwa na mmoja katika viumbe wa Allah. Hakuna aliyewahi kufanya jambo kama hili. Innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun, kwani nyinyi mnawaendea wanaume kinyume na wanawake, kwa hakika nyinyi ni watu waovu. Fahisha. Sasa dhambi hii ya zina au dhambi ya liwati ikifanywa katika jamii yoyote mpaka watu wakafikia hatua ya kuitangaza, basi Allah tabaraka taala ataiadhibu jamii hiyo kwa kuiletea gharika na maradhi ambayo hayakuwepo kwa wale waliokuwa kabla yao. Kwa bahati mbaya, katika dunia yote tuliokuwa tunayo, kuna mambo yanapokuwa yanatokea, watu wanawahamisha wanadamu kutoka katika imani ya kumwamini Allah na uwezo wake, ili watu wapate kurejea kwa Allah, waache maasi. Kwa bahati mbaya leo watu wanatumia misamiati mingineyo. Likitokea jambo fulani, basi linapewa jina, hiki bwana ni kimbunga maalum kinachotokea baharini. Hii tsunami ni kimbunga maalum kinachotokea baharini, huwa kinatokeaga. Ikitokea matetemeko ya ardhi, wanakwambia hii ni mabadiliko ya hali ya nchi, ni mabadiliko ya hali ya nchi. Sivyo hivyo ndugu zangu, sivyo hivyo. Sisi Waislamu katika maisha yetu haya ya dunia yalivyo haya, sisi muongozo wetu ni Qur'ani pamoja na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana katika hutuba za Ijumaa makhatibu kila mara wanakariri hapo, wanasema wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bora ya muongozo ni muongozo wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anathibitisha zina, liwati zikifikia hatua mpaka zinafanywa waziwazi, Allah ataleta gharika, ataleta maradhi ambayo hayakuwa kwa wale waliokuwa kabla yetu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kwa matamanio yake isipokuwa anachokitamka ni wahyi kutoka kwa Allah tabaraka taala. Sasa hili mimi sikulikusudia, mimi nilikusudia Ni hiki kipengele cha pili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema walam yanqusu almikyala walmizana la ukhidhu bisinina wa shiddati almu'na, na katika riwaya wa shiddati almauna wa jawru sultani alaihim. Mimi ndio nilipokusudia hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walam yanqusu almikyala walmizana, na hawatopunguza vipimo vya uzito na vipimo vya ujazo. Ikawa watu katika miamala yao, katika swala la kupimiana, iwe ni vipimo vya uzito au vipimo vya ujazo, ikawa wanadhulumiana, illa ukhidhu bisinina, isipokuwa Allah ataiadhibu jamii hiyo yenye kufanya dhambi hiyo. Illa ukhidhu bisinina, ataiadhibu kwa adhabu ya njaa kwa miaka kadhaa, wa shiddatul mu'na, na gharama za bidhaa kupanda, wa jawru sultanin alaihim, na kisha Allah atawapa mtawala jeuri dhidi yao. Napenda niweke angalizo, msikubali wale wasiokuwa Waislamu kukusemeeni nyinyi Waislamu. Yaani Waislamu katika kutatua matatizo yao ya dunia, wao wanatakiwa waangalie Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wanatoa mwongozo gani. Sio wanadamu, hawana mwongozo. Ni watu waliopotea, ni watu waliopoteza mwelekeo, ni watu ambao kwa kule kuacha mwongozo wa Allah tabaraka taala, Allah katika surati A'rafi anawaelezea, anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiratun min aljinni wal insi, kwa hakika tutajaza katika moto wa jahannam kutokana na majini wengi na wanadamu wengi. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wao wana nyoyo lakini hawatumii nyenzo hii ya nyoyo kumfahamu Allah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wao wana macho lakini hawatumii nyenzo hii ya macho kumfahamu Allah vizuri sawa sawa. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana wao masikio lakini hawatumii nyenzo hii ya masikio kuitumia vizuri katika kumfahamu Allah tabaraka taala. Nyenzo hizi tatu mwanadamu asipozitumia vizuri, Allah anasema ulaika kal an'ami bal hum adallu, wao wanadamu wanakuwa kama wanyama au wao ni wabaya zaidi kuliko wanyama. Kwa mtu ambaye amekosa mwongozo wa Allah hana uwezo wa yeye kuongoza wanadamu, hana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam maelekezo anayotupa sisi, wapo wakidhulumiana katika vipimo vya uzito, katika vipimo vya ujazo, ikafikia hatua watu wanadhulumiana, Allah ataiadhibu jamii hiyo kwa kuiletea njaa kwa miaka kadhaa. Alkadhalika Allah ataiadhibu jamii hiyo kwa kuiletea gharama za bidhaa kupanda, kwa sababu njaa ikishaingia lazima bidhaa zitakuwa chache, na bidhaa zikishakuwa chache lazima zitapanda. Kisha Allah atawaletea mtawala jeuri dhidi yao. Sasa usisubiri wewe ukaanza kuambiwa kwamba hii mifumo mibovu ya kisiasa ndiyo inayotuletea katika hali hii. Angalia mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelekeza nini. Sasa nimesema nimelikumbushia hili kwa sababu kwanza sehemu kubwa ya Waislamu wengi sisi ni wafanyabiashara, ndio maana nikalikumbushia hili. Na hasa ukizingatia kwa mfano msikiti huu wa Morogoro pia kwa bahati nzuri kwamba wenyewe pia uko karibu na soko. Bila shaka sehemu kubwa ya waumini wenye kuswali katika msikiti huu ni wafanyabiashara masokoni humo. Ima watakuwa wanauzia watu viazi katika visado, ima watakuwa wanauzia watu samaki katika mizani. Kwa hiyo ikawa mtu sasa anachukua kisado kile anaweka box katikati, alafu anaweka viazi. Mteja anakuja anajua viazi vimejaa shilingi ngapi? Hapa 3,000 tu, hiyo ndo anauza 4,000. Kumbe wewe unauziwa viazi vya 2,000 kwa shilingi 4,000 kwa 3,000, kwa sababu kaweka box katikati. Sasa haifai, ni haramu jambo hili. Mikiali ni vipimo vya ujazo, mizani ni vipimo vya uzito. Allah tabaraka taala kwa kuonyesha kwamba dhambi hii ni kubwa mno ya watu kudhulumiana katika vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito, Allah tabaraka taala pia alimleta Nabiullahi Shuaibu. Watu wote walikuwa wakifanya dhambi hii. Katika Arafi Allah tabaraka taala anasema wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na kwa watu wa Madian tuliwapelekea ndugu yao Shuaibu.
Faqala, akasema, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Kisha akasema kuambia watu wake, enyi watu wangu, muabuduni Allah, nyinyi hamna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Yani anayepaswa kuabudiwa kwa haki kwa nyinyi ni Allah tabaraka taala peke yake. Kisha akawaambia, wa awful kaila wal mizan, na tekelezeni sawa sawa vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, na wala msiwapunje watu vitu vyao, wala msiwadhulumu watu vitu vyao. Nabiullahi Shuaibu alikuja kukemea dhambi hii, na Allah pia akaikemea dhambi hii katika lugha kali kabisa katika Qur'an aliposema, wailul lilmutaffifin, adhabu kali kwa wale ambao wenye kupunguza vipimo. Alladhina idha kalu ala nnasi yastawfun, lakini wanapokuwa wao ndio wenye kupimiwa, basi wao wanakuwa wanataka kuwekewa sawa mambo yao. Akiwa yeye ndo mnunuzi anakuwa yuko makini, angalia mzani wako bado uko juu, angalia mzani wako kadha, angalia viazi bado havijakaa sawa sawa. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wanapokuwa wao ndio wapimaji katika vipimo vya uzito au vya ujazo, yukhsirun, hapo ndio wanaovunja watu. Allah anasema, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawajui kwamba wao watafufuliwa ili walipwe hili wanaolifanya? Hawajui? Kama hawajui maana yake wajue. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nakumbusha na kusisitiza juu ya suala la kuwa waadilifu katika suala la miamala tunayoifanya, hususan katika kipengele hiki cha mambo ya vipimo, katika suala la upimaji unaofungamana na uzito na upimaji unaofungamana na ujazo. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardahu, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, pamoja na kwamba tumezungumzia suala la vipimo katika masala ya ujazo na uzito, lakini pia ningependa pia nitoe tanbihi pamoja na kutoa nasaha ndani yake pia katika miamala mingineyo ambayo tunayoifanya watu waifanye katika hali ya uadilifu. Katika miongoni mwayo ni watu kutokuwa na ghish, kutokuwa na kufanyiana udanganyifu katika bidhaa. Anatakiwa Muislamu na hata pia wale wasiokuwa Waislamu katika suala la miamala watu kuwa na uwazi na ukweli. Kama mtu anauza kitu chake kina aibu, anatakiwa akibainishe kwa yule anayetaka kumuuzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ghashana falaisa minna, yule ambaye atakayetufanyia udanganyifu huyo sio katika sisi. Kwa hiyo mfano, kama kuna watu ambao wao labda wanashughulika na biashara ya kuuza mafuta katika vituo vya kuuza mafuta, basi pia tunawahusia kupitia hutuba hii wasiwe na ile hali ya kuzichezea zile pampu zao, ikawa mtu ananunua mafuta anakusudia kupata lita 5, kumbe matokeo yake mtu anakuja kupata lita 4. Kwa hiyo kwa siku mtu akiuza lita 10 amejitayari ameshapata lita kadhaa za wizi. Ukimwambia mtu vipi bwana, biashara hizi bwana, bila kufanya hivi utoki. Sivyo hivyo ndugu zangu katika imani, tumuogope Allah. Fattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, muogopeni sana Allah tabaraka taala, kwa sababu Allah yeye ni mkali wa kuadhibu. Na moja katika adhabu zake watu tunapofanyana dhulma katika masala ya miamala ni sisi kupata maisha magumu pamoja na kupata watawala ambao ni wajeuri. Na nikizungumza hivi sikusudii kusema kwamba sisi Tanzania sasa hivi tunatawaliwa na mtawala jeuri, sikusudii hilo, ila mambo haya yanapelekea watu kupata na hayo. Kama vile tunavyohusia katika hutuba yetu hii pia kwamba watu hata wale wenye kufanya biashara ambazo labda kuna kitu ambacho kenyewe jinsi kilivyo, kuiva kwake na kuto kuiva kwake hakijulikani kwa macho, lakini kwa yeye kwa ule uzoefu wake anajua, basi anatakiwa mbainishie mtu, bwana, hapana, embe hii pamoja na rangi yake hivi ilivyo bado haijaiva, ukinunua leo hii Matumizi yake kwa ajili ya juisi au na kadha, labda kuanzia kesho kutwa, kwa sababu mtu anaweza akawa ananunua embe leo, kwa maana labda kesho kuna wageni wake wanakuja, anataka kuwatengenezea juisi, kumbe wewe umemuuzia embe ambayo hii kama inafaa kwa juisi ni kwa kesho kutwa. Sasa ushamfanyia udanganyifu. Na mambo haya ndio mambo ambayo yanatengeneza jamii na kutengeneza mapenzi baina yetu. Watu wanapokuwa wanaaminiana miamala iliyokuwa mibovu, basi uadui unaingia ndani yake, kwa sababu mtu akishagundua kwamba umemuuzia kitu kibaya. Kwa mfano, umeenda sehemu, wewe unataka simu original, labda sijui unataka Nokia kutoka sijui Finland au kadha, mtu akakwambia ndio hiyo, na ukatoa pesa ya Nokia original ya Finland, lakini ukauziwa ya Kichina. Baadaye ukagundua hilo. Bila shaka jambo hili litaingiza hali iliyokuwa mbaya katika nafsi yako, baina kwako wewe na ndugu yako. Kwa hiyo ukweli ni jambo muhimu katika miamala, na ndio maana Allah anahusia katika suala la ukweli akalifungamanisha na uchamungu. Allah tabaraka wataala anasema katika surati Tauba, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mlioamini muogopeni Allah na kuweni pamoja na wale wa kweli. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akahimiza swala la ukweli, akasema alaikum bisidqi, jilazimisheni sana kuwa na ukweli, muwe wa kweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, kwa sababu ukweli unamuongoza mtu katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema ni katika sababu ya kumfanya mtu aongoke kuelekea peponi. Mwisho nimalizie hotuba hii kwamba huu mwezi wa Dhulhijja unazingatiwa katika Uislamu ndio mwezi wa 12. Mwezi unaofuata wa Muharrami ndio mwezi wa kwanza katika kalenda la Kiislamu. Sasa kuna watu unapoingia mwezi huu wa Muharrami huwa wanafanya sherehe za kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa kuwa msikiti huu umejengeka katika sunna na kuwatahadharisha watu na mambo ya bid'a, basi tunatumia fursa hii katika khutba hii yangu ya pili pia kuwakumbusha watu kujiepusha na bid'a hii ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Jambo hili halipo. Jambo hili la kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu halipo, ni bid'a. Na ukifuatilia kuna sababu nyingi ambazo zinazopelekea watu kupata kufanya mambo ya bid'a, ziko nyingi sana. Ahlul ilmi wanazitaja. Kwa mfano kama Sheikh Fauzani katika Irshadi la Sahihi la Itikadi amejaribu kuzitaja sababu zilizopungua kama 4 hivi. Katika miongoni mwa sababu za watu kuingia katika bid'a ni tashabuhu bil kuffar, ni kujifananisha na makafiri. Sasa suala hili la kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, kabla ya hapo Waislamu walikuwa walijui, ila baada ya kuwaona wale wasiokuwa Waislamu wanasherehekea mwaka mpya wakasema na sisi itabidi tusherehekee mwaka wetu, ndio likazalika jambo hili. Lakini kabla ya hapo alipo, sisi tunazaliwa tunapata akili katika miji yetu hii zamani kabisa, na zamani eti ni ya miaka hiyo ya 85 87, kwamba ikawa hakuna watu kuwaona watu wanasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Tumekuja kuyaona katika miaka ya karibuni. Bwana, kutakuwa kuna mwaka mpya wa Kiislamu, sherehe zitafanyika msikiti fulani. Hakuna jambo hili, jambo hili halifai, ni bid'a. Na sisi tunatahadharisha kwa sababu jambo hili pia ni katika maasi, na maasi ni katika sababu zinazopelekea sisi kuingia katika maangamivu kutoka kwa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa atoi hutuba siku ya Ijumaa au kuandaa jeshi kwenda vitani au kutoa hutuba kwa ajili ya kuozesha ndoa, ila ndani ya hutuba yake lazima Mtume sallallahu alaihi wasallama atahadharishe na bid'a. Atasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba fa khaira wa iyyakum wal muhdathati al umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, jiepusheni na mambo yenye kuzushwa, kwa sababu kila chenye kuzushwa ndio bid'a na kila bid'a ndio upotevu. Kwa hiyo jambo hili halipo, jambo la kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu hakuna, bali tu Muislamu mwenye akili timamu unapokuwa umeingia mwaka mpya wa Kiislamu aishi katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wa watu ni yule ambaye umerefuka umri wake lakini akawa mazuri matendo yake. Mtu aishi katika hali hiyo. Na pia Muislamu anatakiwa afahamu kwamba utakapokuwa mwaka umekwisha, basi ajue kwamba siku zake yeye za kuishi duniani zimepungua. Kama ulipangiwa na Allah kuishi miaka 20 duniani, tayari ishabaki 16 au 12. Basi simama hapo sasa, angalia na usijui wewe. Na kwa bahati mbaya Allah tabaraka wa taala mtihani aliotuweka nao duniani Ameutofautisha na mtihani ambao uliokuwa katika tunaofanya katika mashuleni. Mitihani ya shuleni yenyewe yani kuna maswali na kuna muda, lakini majibu hakuna. Lakini mtihani aliotupa Allah tabaraka taala katoa maswali na majibu yake, ila muda kauficha. Kwa hiyo utaambiwa tu ukiwa Muislamu ukafanya matendo mazuri utaingia peponi. Huo muda wa kufanya matendo mazuri ndio umefichwa. Sasa ukisubiri ukisubiri ukisubiri, baadaye muda umekwisha na hujafanya hayo mambo, wewe ushapata hasara. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, napenda kusisitiza katika hotuba yangu hii ya pili juu ya suala pia la watu kujiepusha na kuto kusherehekea sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu, kwa sababu jambo hili halipo. Na mtu akiuliza kuna ubaya gani wa kusherehekea jambo hili, sisi tunamjibu kama alivyojibu al-Imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala pale alipokuwa akielezea masala ya kutokufaa kusoma Qur'ani kwa ajili ya watu waliokufa. Katika miji yetu hii unatumika msamiati wa kusema hitima. Alipoulizwa swali hili al-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i akasema hivi: amma qira'atu al-Qur'ani 'ala al-mayyit la yasilu thawabuhu, ama kusoma Qur'ani kwa lengo la kwamba apate thawabu maiti hazimfikii, idhi laisa min amalina salafuna salihin, kwa sababu si katika matendo, si katika utaratibu wa matendo ya wale wema wetu waliotutangulia. Anakusudia masahaba pamoja na watu waliokuwa katika kuruni al-mufaddala, katika zile karne zilizokuwa bora. Kisha akasema hivi: walau kana khaira, lau jambo hili la kusoma Qur'ani kwamba lingekuwa lina kheri kwa mtu aliyekufa, la sabakuna ilaihi, wale salafu salihi wema waliotutangulia wangetutangulia kulifanya jambo hili, kwa kuwa wakulifanya hili halina kheri na maiti. Na sisi tunawajibu watu kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu haifai, na kama ingekuwa inafaa masahaba wangetutangulia katika hili. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.